Mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, rais wewe sio rais tu, lakini comrade mwenzako ni mwanachama wa CCM mwenzako. Wakati wengine wanamuita rais, sisi tunamuita mwenyekiti wetu wa CCM. Si jambo hilo zuri jamani, eh? Faida ya pili, kwa kawaida huwa tunafanya uchaguzi kila baada ya miaka 5, na chama kinachoshinda kinaunda serikali, na kinapounda serikali, serikali yake inaanza kuongoza nchi kwa muda wa miaka 5. 2020 Chama cha Mapinduzi kilishinda na kikaongoza serikali. Kwa hiyo serikali unayoiona iko madarakani ni serikali ya CCM ya Chama cha Mapinduzi. Ukiwa mwanachama wa CCM, hiyo serikali ni ya kwako. Sio jambo zuri hilo jamani? Jambo lingine la tatu, mimi mwenzenu rafiki yenu ni mbunge wa wananchi wote, ila kwenye ubunge niliingia kwa chama gani? Kwa hiyo ukiwa na kadi, mimi na wewe tunashikana mkono, comrade ujambo bwana, kama Kingazi tunamuona comrade mambo, tunakuwa sio tu mbunge wako, anakuwa mwanachama mwenzako. Jambo la nne, CCM iko kila mahali, kila kijiji ukienda ipo. Kwa hiyo ukiwa mwanachama wa CCM, kila sehemu utakayofika, ukikutana na mtu yeyote, ni ndugu, ni rafiki, unaunganisha marafiki, unapata connection. Sawa sawa jamani, eh? Lakini ili uwe mwanachama wa CCM unahitaji kuwa na kadi ya CCM. Na kadi za CCM huwa hazipatikani kwa urahisi, mpaka kuna utaratibu unaofuata na unainunua. Ila mimi na mwenyekiti wangu Abduli pamoja na Kingazi na mwenezi tumekubaliana tuwanunulie kila anayetaka kuwa mwanachama CCM. Leo tutakupa kadi ya Chama cha Mapinduzi bure. Raha si raha, unapewa hapa hapa, unaondoka nayo. Yaani tukiwa tunaachana jioni, usiniite mbunge, niite comrade. Umeelewa? Niite nani? Na mwenyekiti mwite nani? Sawa sawa, eh? Na faida zingine nyingi. Sasa nataka kuuliza, ni nani anayetaka leo? Subiri kwanza. Nani anayetaka leo? Mimi na mwenyekiti na katibu na mwenezi nimekununulia kadi bure. Nataka unaandikishwa sasa hivi na unapewa kadi sasa hivi na unaingizwa kwenye mfumo kabisa wa kielektroniki. Leo hii unaondoka nyumbani na gamba lako la Chama cha Mapinduzi tayari kwa ajili ya kugombea. Sawa sawa, eh? Ila usigombee ubunge wakawe, mimi nipo. Maana wengine watachukua kadi hapo wanigeuke mwenyekiti hapa. Wanachukua kadi hapo wanagombea wenyewe. Sasa nani anasema niko tayari kuchukua kadi sasa hivi? Mkono juu. Sawa sawa. Basi fuata utaratibu sasa. Nataka sasa tukuapishe. Ili upewe kadi ya Chama cha Mapinduzi lazima kiapo. Lazima kiapo, sawa sawa, eh?
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha ujinga, maradhi na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala kupokea rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu niliyonayo kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu Tanzania. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu kwa CCM Mwema wa Tanzania na Afrika. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.